There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament.
Ichung'wah in trouble. Sasa wakuu, kama kuna mtu mi naona next anaenda kukipitia ni Kimani Ichung'wah. After president ameongelea ile mambo na corruption in parliament, Ichung'wah alikuwa concerned sana hadi akasema hawawezi nunua uoga kutoka kwa executive ama mtu yeyote ule.
Nobody should instill fear in you in doing your work as members of parliament, because you are duly elected by the people of Kenya to exercise oversight even over the executive, even the office of the president, and even the president himself. That is why this house has powers under this constitution to impeach those in the executive, and those in the executive can do nothing to remove you from this house. Absolutely nothing.
Yaani hii inaonyesha ya kwamba Ichung'wah anajaribu kutishia rais maisha, si ndio? So mambo imeenda hivi, kuna mipango ya kumtoa kwa hiyo majority leader position, na fununu zinasema huenda Otiende Amollo wa ODM akachukua hiyo nafasi kwa sababu saa hii kuna broad based government. Sema Bulanda, because Kimani Ichung'wah amekuwa very very vocal, ameongea sana, eh? Na ukiangalia ametumika vibaya politically because alitumika kupush miswada zingine zenye hazimsaidii. So unaona after rais amesema kuna corruption, kuna money laundering na extortion in both the parliaments, mambo imechemka. So what is happening right now is that there is a secret plot. Mambo inapangwa chini ya maji ya kuvuruga Kimani Ichung'wah. Because you cannot dare to say that even the president can do nothing. You can impeach him. My friend, hiyo ni kujichimbia kaburi.
It is not fair to condemn the House in its entirety, Honorable Speaker.
So it might look like there is nothing, eh? But I'm telling you, mambo ni mingi sana kwa ground. Yeah, there is a possibility that Ichung'wah might be kicked out. Na ndio mimi nakwambianga, always mind your business. Yeah, wanasemanga when the deal is too good, fikiria mara tatu, hata nne, hata tano. Cause sahi kama kuna mtu ako na wasiwasi ni Kimani Ichung'wah. And if you want to remember very well, Gachagua said when the president will have used these MPs to exhaustion, atawakana. Na ni ukweli. So how did William or how did the president realize that there is corruption in parliament? Lazima kuna kitu pia yeye amefanya hadi akaona imekuwa excess. So venye kunaenda ni the president is aware that Ichung'wah dared him. Na hiyo amenyamazia tu. Unajua mambo na impeachment ya Gachagua ilianza tu hivi kimchezo mchezo. Kumbe William Ruto does not look back. He is a man on a mission. Na akiamua kitu ni hivyo hivyo. So Kimani Ichung'wah and Sylvanus Osoro are in big trouble. Yeah, because inasemekana hii broad-based government haitaki criticism, haitaki critics. You cannot criticize the hand that feeds you. Hivyo ndio wanasema. Na ukiangalia vizuri combination ya Baba na William haikuangi mchezo. You must watch your steps. Failure to that, you will regret. So sisi tutulie, tungoje tu tuone vile kunaenda, but Ichung'wah is the next person on the chopping board. Apende asipende, kisha mramba. Anyway, sisi wacha tuangalie. Gachagua alisema William Ruto will leave these guys in trouble, will put them in trouble. Na ni ukweli amewaweka. Cause saa hii president amejitoa kwa corruption. Anasema wabunge wetu ndio corrupt. Simple and clear. Hapo hata mimi nakubaliana na yeye. They are passing bills without even thinking twice. Hata waangalii hii bill itasaidia ama isaidii. They are just passing because they want to be bribed. Walipitisha SHA, wakapitisha finance bill, wakapitisha housing levy, sio wakapitisha money laundering bill, mpaka president amechoka. Akaona hawa watu wacha niwaanike. So hapo mimi naona wako fiti sana. Wacha tu deal nao, na a lot of them Gonna go home. Hatutacheka nao. Anyway, thanks. Make sure you subscribe for exclusive videos in this channel. Thank you very much. I wish you a fabulous